Mheshimiwa Rais, karibu sana Mwanza. Tulikupokea jana, uliona umati mkubwa wa watu, hamasa kubwa ya watu waliokupokea jana, na leo unaona leo tamasha la leo limefana kuliko lingine lililopita. Mwanza oye! Bulabo oye! Karibu sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sababu ni mara yangu ya kwanza katika mkutano mkubwa kama huu, Mheshimiwa Rais, umefanya mabadiliko na mimi umenihamishia katika mkoa huu wa Mwanza, mkoa mkubwa, jiji hili la Mwanza lenye idadi kubwa ya watu, ni mkoa wa pili kwa idadi ya kubwa ya watu baada ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa imani kubwa ulionao kwangu, na nataka nikuahidi nitatimiza matarajio ulionayo ikiwemo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini kamwe sitakuangusha Mheshimiwa Rais. Sitokuangusha. Na toka nimeingia Mwanza katika wiki hizi tatu tumefanya kazi kubwa. Nimekuta nina madisi wazuri, wachapa kazi, vijana wazuri, wakurugenzi umenipa wazuri, waheshimiwa wenye viti, mamea, wabunge na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mkoa mpaka shina. Kwa kweli tumekamilika vizuri, tunakuahidi tutafanya kazi nzuri. Viongozi wa dini wamenipokea vizuri, machifu nimekutana nao, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, mimi upande wa baba ni hapa Unyirambani karibu, kwa hiyo mila za Kisukuma na Wanyiramba zinaingiliana. Kwa structure, mtemi anasaidiwa kazi na mtu anaitwa Manangwa kwa sisi kule, na Wasukuma wanatamka hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nimezaliwa ni mjukuu wa Manangwa, msaidizi wa mtemi. Kwa hiyo tulielewana na watemi vizuri kabisa katika mkutano wetu huo wa pamoja. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kutenga muda, lakini pia risala ya padri hapa, tunakushukuru wewe kwa kuwezesha kabisa kwa hali na mali, kwa maana ya kifedha, kuhakikisha tamasha hili linafanikiwa. Tunakushukuru sana na unaliona ambavyo limekuwa zuri. Mheshimiwa Rais, mimi umeniteua ndio na kuwakilisha katika mkoa huu wa Mwanza kama kiongozi wa shughuli zote za serikali. Nataka nikuhakikishie, ameeleza Baba Askofu jambo ili la Kageye, mimi nimelipokea, nitalifanyia kazi na tutatoka na ushauri mzuri wa kujenga kanisa na serikali kwa pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie Baba Askofu, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na wasiwasi, ili nimelipokea, tutalifanyia kazi vizuri. Mheshimiwa Rais, tamasha hili linakutanisha machifu, linatoa elimu, linaonya, linaasa mambo mbalimbali ya utamaduni, maadili, siasa, uchumi. Na kama hivyo ndivyo basi, mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa huu nataka niseme mambo yafuatayo, Mheshimiwa Rais. La kwanza, tuko katika wilaya ya Magu, na kama tunaongelea maendeleo na machifu wanaongelea maendeleo katika nchi yetu, mimi na wanamwanza na wanamagu tulio hapa, akiwepo mbunge wao yuko hapa, nataka niseme yafuatayo. Tunakushukuru sana kwa kutoa fedha BILION 1.4 kujenga barabara hii mpaka kufika pale Bujora. Nataka nikuhakikishie katika wiki tatu nilizokaa, baada ya kuzunguka wilaya zote na halmashauri zote, walikuwa bado, lakini ndani ya wiki 2 ndio wameifikisha pale, na wameniahidi katika wiki 3 kazi itakuwa imekamilika, Mheshimiwa Rais, na barabara tutaipokea ikiwa imekamilika kabisa. Tunakushukuru sana. Lakini pia tukakuwa tuko Magu, umetoa fedha BILION 5.4 kujenga jengo la utawala la halmashauri katika wilaya hii ya Magu. Mheshimiwa Rais, ni jengo la mfano, nimefika, ni zuri sana. Na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kama alikuwa anajua akasema, naomba huyu mkurugenzi asihamishwe, huyu mama asimamie jengo likamilike, ni la kisasa. Na yeye kama alikuwa kwenye mawazo yako, mkurugenzi amebaki. Na hata ile bajeti ya BILION 7 mkurugenzi ilikuwa BILION 7.8, amesema atakamilisha kwa BILION 6.8. Hongera sana kwa mkurugenzi na halmashauri hii ya Magu. Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii umetoa fedha nyingi ikiwemo ujenzi wa sekondari ya wasichana high school na olevo BILION 3 katika kata ya Bujashi na itakamilika katika mwezi huu wa 7. Umetoa fedha BILION 1.1 kwa ajili ya kukarabati hospitali na vifaa na vituo vya afya katika wilaya hii ya Magu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umetoa BILION 3 kwa ajili ya kujenga madarasa 163 katika shule 38 katika wilaya hii ya Magu tulipo hapa. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi katika wilaya hii ya Magu, lakini pia katika mkoa mzima wa Mwanza umetoa BILION 94 kujenga madarasa katika mkoa wetu wa Mwanza. Madarasa zaidi ya 2000 yamejengwa katika mkoa huu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kesho utakuwa na ziara ya kukagua miradi. Daraja kubwa refu la sita Afrika Kigongo Busisi unatoa fedha, na hii ni utekelezaji wa ahadi yako. Baada ya kuwa rais uliahidi miradi yote uliyoikuta ya mtangulizi wako, na wewe kwa sababu ulikuwa msaidizi wake utaikamilisha. Maneno hayo tunaona yanatimia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kesho utaona daraja la Kigongo Busisi. Reli ya SGR inaendelea vizuri, wamefika asilimia 31 kipande hiki cha Isaka kuja Mwanza, na mkoa wa Mwanza inaanzia hapa Malya kwa maana wilaya Kwimba, Misungwi. Nasema kwamba mambo yaliyoko huko ni mazuri na wilaya zetu hizi zitafaidika. Kwa mfano hapo Misungwi patakuwa na kituo kikubwa cha mizigo na abiria na bandari kuu. Maana yake SGR hii inaenda kubadilisha kabisa maisha ya watu wetu katika halmashauri nyingi katika mkoa huu wa Mwanza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kesho utakwenda kukagua meli kubwa ambayo inajengwa kwa BILION 108 na imefikia asilimia 84. Tunakushukuru sana kwa sababu hii ni miradi ya kimkakati. Kuna MV Musoma Umoja inajengwa pale, inakarabatiwa ya kubeba mabehewa tu ambayo yatakuwa akishushwa kwenye reli pale, yanaingia pale, yanakwenda Uganda, utaenda Kongo na mahali kwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na kwa sababu umefika hapa, hata ile kero uliyokuwa unaisikia jiji la Mwanza ya maji, Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini kwa niaba yake mimi nimeanza kufuatilia kero ya maji katika jiji la Mwanza inaenda kuisha au kupungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umetoa fedha BILION 69 kujenga mradi mkubwa wa Butimba ambao utazalisha lita 48 milioni, na hii itatusaidia kwa sababu upungufu uliopo sasa ni wa lita milioni 75. Kwa hiyo kwa kuzalisha lita milioni 48, kero ya maji katika jiji la Mwanza, Mheshimiwa Rais, inaenda kupungua. Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi ambayo umeyafanya katika mkoa huu wa Mwanza, lakini nataka niseme tu kwamba Mwanza oye! Nataka niseme yafuatayo. Haya niliyoyaeleza ni mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa kwa sababu SGR itafanya kazi kubwa, tunahitaji mizigo, na kwa maana hiyo uamuzi uliosimamia, na niwapongeze wabunge kwa msimamo mzuri.
Wa kupitisha azimio la kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mizigo mingi itakuja, tutafanya biashara, tutaendeleza uchumi wa kanda hii, na hata hizo bandari ndogo ndogo, hata iwe Mwanza, watakapotaka kuboresha tunawakaribisha waje. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, umefanya haya mambo kwanza kwa msimamo wako, unawapenda sana Watanzania, lakini wewe unajitofautisha na wengine kwa sababu una wajibu na dhamana ya wananchi hawa, na unavyoona ni wengi kwa sababu wana imani kubwa na kazi nzuri unazozifanya. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe una wajibu na dhamana kwa sababu una mkataba na wananchi wa Tanzania kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wengine hawana dhamana hiyo, wewe unao dhamana hiyo. Kwa hiyo ni tunakupongeza kwa msimamo huo. Lakini Mheshimiwa Rais, imeandikwa katika Luka 6 mstari wa 41, ukiwa unaongelea kibanzi kilichopo katika jicho la ndugu yako, na wewe basi angalia boriti ulilonalo katika jicho lako. Kuna watu wanakukosoa eti azimio la bandari, kuboreshwa kwa bandari, akiwemo mheshimiwa fulani hivi, Mheshimiwa MBOWE, na mheshimu sana, lakini MBOWE huyu huyu hata kusema tu kwamba ruzuku tumeanza kupata, yeye anafanya siri. Wewe unapeleka mkataba bungeni wazi kabisa, yeye hata ruzuku hasemi, imekuwa siri. Alisema hatupokei, hatupokei, lakini BILION 2.9 ameziweka mfukoni, hasemi kwamba ameanza kuzipokea. Nani mwenye uwazi kati ya Samia Suluhu na viongozi wengine? Mama Samia Suluhu, wewe una uwazi, umebeba azimio lile, umetaka Watanzania kupitia wabunge wao walijadili, wameridhia. Wengine hata mambo haya madogo wanafanya siri. Hivyo wakipewa nchi si itakuwa hatari? Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, tembea kifua mbele. Mapokezi ya jana na leo unayoona, wananchi hawa wana imani kubwa sana na wewe, na ufanye kazi zako bila woga na maamuzi ambayo tunaamini uliapa kwa katiba na msaafu, hutawaangusha Watanzania. Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Mwanza. Asante sana.